Kaondoka na moyo wangu, sehemu ya kwanza. Uhali gani mpenzi msikilizaji? Natumai mzima wa afya. Leo tunaanza mkasa mpya kabisa. Mwandishi wa simulizi hii ni yeye Zuber Maruma, mwandishi mahiri kabisa na hodari katika utunzi. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0759420653. Mkasa kaondoka na moyo wangu ni mkasa unaomuhusu kaka Ramadhani. Mwanzo alianza kwa kutuambia, ni mwanamke niliyompenda toka ndani ya uvungu wa moyo wangu, nikayabeba matatizo yake na kuyafanya yangu. Sikutegemea kama angekuja kuondoka na moyo wangu. Siku mbili kabla ya mimi kufunga ndoa na yeye, my princess bado naishi ndani ya moyo wangu. Unafahamu ni nini kilimkuta kaka Rama mpaka akaamua kutuelezea mkasa huu ama kuongea maneno haya kwa hisia kiasi hiko? Basi ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu ili ujue ni kipi kilimkuta kaka Rama. Jina langu kamili naitwa Ramadhani Maulidi, nikiwa wa mwisho kwa mzee Maulidi. Nimebahatika kuwa na kaka wanne na dada watano, nikiwa nimezaliwa mwaka 1994. Kaka zangu wote wameshaoa, dada zangu watatu wameolewa, wawili wapo nyumbani. Kaka yangu mkubwa ni mwalimu wa sekondari mkoani Singida. Sisi ni wenyeji wa mkoani Kilimanjaro. Nikiwa mdogo darasa la 5, kaka yangu aliamua kunichukua kwa dhumuni la kwenda kunisomesha. Si unajua tena akili za kitoto. Nilifurahi sana kwenda Singida. Hivyo mama yangu akahangaikia uhamisho. Mwezi wa 4 likizo fupi ile, kaka akaja kunichukua tayari kwenda kuanza maisha mapya mkoani Singida. Nilipoanza masomo, kadri siku zilivyokuwa zikienda, furaha ya kuishi kule ikawa ikipungua, hasa kutokana na nyumbani kudekezwa sana. Nilikuwa nikienda shuleni napewa hela, si unajua tena mtoto wa mwisho kwa mama. Huku kwa kaka hela nikawa sipewi. Nyumbani nilizoea kufuatilia vipindi kwenye runinga, huku hata TV nikawa siruhusiwi kuangalia. Nyumbani nilikuwa sifanyi kazi hata moja, huku nikawa naambiwa nikachote maji tena mbali, yani kisimani huko, achia mbali na kazi za shamba. Hakika maisha ya kule yalikuwa ni magumu sana ukilinganisha na ya nyumbani nilikotoka, yani kwa wazazi. Hulka ya usafi na utanashati nilikuwa nayo toka awali. Wanafunzi wenzangu wakifua kila Jumatano na Jumamosi ama Jumapili, mimi nilikuwa nikifua Jumamosi tu, kwani nilikuwa na nguo pea tatu, hivyo nilikuwa sivai nguo chafu. Utanashati nilikuwa nao ukawavuta watoto wa kike kujenga urafiki na mimi. Wakati nilipofika darasa la 6, shuleni kwetu alihamia mwanafunzi mmoja aliyotambulika kwa jina la Princess. Yule mwanafunzi nakumbuka mama yake alikuwa ni daktari wa hospitali moja iitwayo Makiungo Hospitali. Kiukweli Princess alikuwa na sura nzuri. Hakika kila mwanafunzi alimmezea mate na kutamani awe mchumba wake, huku watoto wa kike wakijigonga kupata nafasi ya urafiki. Ligi kati ya kumgombania Princess ikazuka pale shuleni, ila katika ligi ile mimi nilibahatika kuwa mshindi. Hapo ndipo tulipoanza mahusiano na binti yule mrembo. Nakumbuka siku hiyo kama bahati, tulikutana mnadani. Huko niliweza mshawishi Princess kwa mara ya kwanza kunipatia lile tunda ambalo alilitunza. Yeye alikuwa hajawahi kulimega tunda hilo, nami ndo nilikuwa naanza kulila. Nilimshukuru huku nikimpa pole. Alilia sana akidai nimemuumiza. Nikamuomba msamaha. Kuanzia hapo penzi letu likamea na kuzidi maradufu, japo tulifanya kwa siri. Hatimaye nikamaliza darasa la 7 na kurejea nyumbani Moshi kusalimia, nikiwa nimekaa mbali na wazazi kwa muda wa miaka 3 kasoro. Matokeo yalipotoka, jina langu halikuonekana. Kwa kweli nilihuzunika sana, ila kaka aliniambia nisijali, tusubiri matokeo ya pili. Ikiwa sitofaulu basi angenipeleka ufundi ama private. Bahati nzuri matokeo ya pili yalivyotoka, yani mwezi wa pili, jina langu likawa miongoni mwa waliofaulu. Ila mimi nilipangwa shule mpya iitwayo Makiungu. Nikaandaa zangu safari, nikarejea zangu Singida. Nilipouliza juu ya mpenzi wangu Princess, iliambiwa yeye kafaulu Mungaa. Nikaanza mbembeleza kakaangu anifanyie uhamisho, na kweli hilo lilifanikiwa. Penzi letu mimi na Princess liliendelea kwa siri mpaka tulipofika kidato cha tatu. Ndipo mpenzi wangu alipobadilika, akawa akinikwepa. Nikiongea naye ananijibu kama hataki. Siku hiyo akanipa barua kwenye bahasha. Kwenda kuisoma, aliniambia kwa sasa ameona bora avunje penzi letu kusudi apate muda wa kusoma. Hawezi changanya vitu viwili. Hivyo mimi nitafute mwanamke mwingine. Niliumia sana baada ya kusoma barua ile. Si kwamba wanawake hawakunipenda shuleni pale, la hasha. Wa madarasa ya juu na hata wa mtaani wengi walinihitaji, wengine waliniambia na wengine walinionyesha dalili, ila moyo wangu ulikuwa kwa mwanamke mmoja tu, si mwingine, ni Princess. Nilimpenda sana mwanamke huyo. Toka nimekuwa naye sikuwahi kuwa na mwanamke mwingine. Nilijikuta machozi yakichuruzika. Nikachukua daftari, nikachana karatasi tayari kwa kumjibu, ila kila barua niliyokuwa nikiandika niliona ina makosa na kuichana. Nikaandika ingine, swala likawa lile lile. Si chini ya makaratasi 4 nilichana. Baada ya kuridhika na barua mojawapo, nikaikunja vizuri na kuiweka kwenye bahasha. Kesho yake nikampelekea. Kweli aliipokea. Wakati anaondoka nikamkamata mkono nikamuuliza, Princess, nimekukosea nini mpaka uamue kuniacha? Akanijibu, wala hata hujanikosea kitu. Sasa kama sijakukosea, kwa nini unipe adhabu hiyo? Nimeamua tu. Alijibu kwa mkato na kuchomoa mkono wake kwenye mkono wangu, kisha akaondoka zake. Baada ya mapumziko tukarejea madarasani ambapo kiongozi wetu yani Montres aliingia na kukusanya daftari na alitoka nazo kuelekea ofisini. Rama Mau, unaitwa ofisini na Saamede. Baada ya kusikia wito ule kutoka kwa kiongozi yule wa darasa, pasi na kuwa na hofu yoyote, nikanyanyuka tayari kuelekea ofisini. Mwalimu Ahmedi alikuwa ni mwalimu kijana, tena mwalimu wa taaluma. Sisi hakutufundisha na wala sikuwa na mazoea naye. Nikachepuka haraka na kwenda. Kufika ofisini, nilishtuka kumkuta kashika ile barua nilomtumia mpenzi wangu, na mbaya zaidi, hata kaka yangu alikuwa kule ofisini. Naam mwalimu. Nilijikuta nikiitikia baada ya kufika meza ya mwalimu Ahmedi. Umekuja shuleni kusoma, umefuata mapenzi? Mwalimu yule wa taaluma aliongea kwa ukali. Mimi niliangalia chini kwa aibu, ila sasa kichwani kwangu nikawa nikijiuliza, hii barua Princess nikakamatwa nayo au nini kilitokea? Mbona yeye ofisini hayupo? Rama, si unaulizwa wewe? Hafla nikashtushwa na sauti ya kaka yangu ambaye alikuwa mkuu msaidizi katika shule ile. Je, unahisi ni nini kitatokea? Rama atajibu nini? Na barua ilifikaje kwa Saamede? Tuendelee kufuatilia mkasa huu wa kweli uliomtokea ndugu Ramadhani. Nawe kama una mkasa pia unaweza kuwasiliana na mtunzi kwa simu nambari hizo ambazo nilizitaja pale juu. Kwa maoni na ushauri unaweza kutupata katika kurasa zetu Instagram to follow SimuliziClub, YouTube Simulizi Club na Facebook pia Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Timboya.
Asante na kwa heri.